Nasaha zangu fupi tu, tunatoka hapa tunakwenda kwenye mji ambapo wengi wetu ni wageni kabisa ndani ya mji ule. Lugha inayotumika kule wengine hatuijui. Watu tunawakuta kule wa aina tofauti tofauti. Kitu cha mwanzo kabisa katika safari yetu alilitaja Sheikh Abdalla hapa, tuwasikilize viongozi wanaotuongoza. Wakati mwingine unaweza ukawa una fikra nzuri sana, mawazo makubwa kuliko ya yale anayokupa kiongozi, lakini wakati kiongozi kakuongoza fanya jambo fulani, ima fata alivyokwambia au ile fikira yako mpe kiongozi kwanza, jadiliana naye kwa billati hiya ahsan, kwa ile njia iliyokuwa nzuri. Unapoona wewe kinyume kidogo, kinyume nyume, alafu akukinaishe au wewe umkinaishe. Baada ya hapo ile maamuzi mtokubaliana ndio lifanyike. Usiwe una fikra na kushapewa maelekezo mengine ukafata fikira yako bila kujadiliana na yule alikupa fikira ile ya mwanzo. Ikikufika linakuwa lako peke yako. Mara moja nilikuwa kule na mzee mmoja, mzee wangu, wakati tunataka kusai Swafa na Marwa, na huu mara nyingi huwa nautoa mfano huu. Nikamwambia mimi kulingana na mazingira yalivyo tupande juu. Akasema hapana, tupige hapa hapa chini hapa. Tulikwenda ile ya mwanzo kufika na kurudi, mwenyewe akasema tupande juu. Umeona eh? Kwa sababu mimi nilikuwa mazingira pale nayajua. Kwa hivyo na hawa viongozi mazingira ya kule wanakuwa wanayajua. Kwa muda huu, kwa hali ilivyo, tukifanya hapa jambo hili tutapata tabu, kwa sababu kuna alternative nyingine au kuna mbadala wake, basi na yote thawabu zake ni sawa. Kufuata ule mbadala ndio jambo. Kwa hivyo ukimsikiliza kiongozi utaweza kupata mafanikio mazuri zaidi. Lakini jengine, tuwe na subra. Kule kuna watu wanatumia tabia ambazo huwezi kufikiria. Mataifa mengine, sisi hapa kwetu tuna raha sana hapa Zanzibar na Tanzania kiujumla. Lakini ukitoka Afrika Mashariki tu huko kwengine tena maisha yao wanavyokwenda wanajua wenyewe. Anaweza kukuta mtu akakukanyaga makusudi, akakupiga kikumbo, kwa sababu mashallah pia na miili wanayo na nguvu wanazo. Sasa sisi tuwe na subra. Usione madhari kanigonga makusudi huyu au kanigonga na ukataka ushindane naye, utaharibu ibada yako. Jengine umsamehe, kwa sababu atakuwa akafanya vibaya. Kwa hivyo umsamehe. Mwenyezi Mungu anawapenda sana watu wenye kuwa na tabia ya kusamehe samehe. Lakini jengine, kuna mambo ya sunna mazuri tu kubusu Hajarul Aswad na nini na mengine mengine, lakini pale kwa mazingira sijui itakuwaje mara hii, lakini mazingira pale kulipata Hajarul Aswad kirahisi haiwezekani, mpaka lazima utoke kijasho, pige mtu kikumbo, au ukitoka pale uko taabani. Sasa kumuudhi Muislamu ni dhambi, ni haramu. Kubusu Hajarul Aswad ni sunna. Sasa ulinganishe baina ya kufanya haramu na kufata sunna. Siku zote sunna unaacha kwa kuepuka nini? Usifikwe na nini? Haramu. Kwa hivyo bora usilibusu Hajarul Aswad, lakini usimuudhi Muislamu. Sasa wewe au sisi kwa mazingira yetu tuzingatie hayo. Mwingine anaona mimi hapana, kama sijabusu Hajarul Aswad sijafanya ibada ya hija, mwachie yeye. Tunafahamiana mashekhe zangu eh? Kwa hivyo hili jengine ambalo nalizungumza kama ni nasaha, tunatakiwa tuwe wavumilivu, tuangalie kitu gani kinachokuwa mbele yetu na kipi bora zaidi kuliko Chengine. Jambo jingine kwa upande wa taasisi, sisi kama ni viongozi wa taasisi hii tuwe karibu zaidi na wafuasi wetu kwa kuwasikiliza yale mawazo yao watapokuwa wamekuja nayo, lakini kusimamia yale masharti ambayo tumewapa kwamba au ahadi ambazo tumewapa kwamba tutawatekelezea kwao. Naamini hapajakuja malalamiko ya aina hiyo, lakini anasema wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina. Sisi tumejibebesha jukumu na tukajiwekea nini tunasema ahadi kwamba tutatekeleza hichi na hichi na hichi. Kwa hivyo inshallah tutakufika kule tuwe nao bega kwa bega katika kuwasaidia kadiri ya uwezo wetu. Lakini kwa upande mwingine sisi tunakwenda kule tusiwe vikwazo kwa kwaza viongozi. Ndio niliposema mwanzo kwamba tuwe watiifu na kuwasikiliza yale wanayotuelekeza. Ikitokezea una hoja basi ipeleke, na sisi viongozi tunapopelekewa hoja tukae na yule mtu tumuelekeze kwa busara ili atuelewe nini tunacho, kwa nini tumeamua hivi, kwa nini tumefanya hivi. Ndiyo utaratibu wa uongozi unavyotakiwa uendeshwe. Kwa kumalizia mazungumzo yangu niseme kwamba tunakwenda kule katika nyumba tukufu. Nia ya kwenda kule ni kufanya ibada. Mwenyezi Mungu atukubalie ibada zetu, lakini pia mtuombee dua. Kwanza muiombee nchi, muombee viongozi wetu, hata na sisi tunahitaji dua zenu kwa hali zote, kwa sababu alkamalu lillah wahda, na ufanisi unakuja kwa Mwenyezi Mungu alivyowapanga. Lakini Mtume anatuambia sallallahu alaihi wasallam, la yaruddu alqadaru illa dua. Kwa hivyo kama tumepangiwa mambo mengine, lakini tukimwomba Mungu atupe kheri, basi Mwenyezi Mungu atatupa kheri zake ambazo tunazitarajia. Tuombeeni dua kwa wingi nchi yetu. Mwenyezi Mungu aidumishe na amani, atudumishe kupendana, atudumishe kushirikiana kwa baina ya raia na viongozi wetu. Baada ya kusema hayo, inshallah tunawashukuru sana sana sana.